Wazee katika kaunti hiyo ya Kilifi ambao wamekuwa wakiugua maradhi mbalimbali baada ya shirika la kimatibabu la Khairat kujitolea kuwapa matibabu. Shirika hilo limesajili wazee 150 ambao watapokea uchunguzi wa kimatibabu na dawa bila malipo. Tazama.
Baadhi ya wazee waliozungumza wakati wa kambi ya matibabu bila malipo iliyoandaliwa na shirika hilo katika eneo la Mlima wa Ndege, eneo bunge la Ganze, walisifia shirika hilo kwa kuwanusuru baada ya kutaabika kwa miaka.
Kama vile jinsi nilikuwa nasikia kifua changu sikii vizuri na kohoa, na hata nilienda hospitali nilipewa madawa, lakini hii ambayo nilipata leo niko na matumaini nimeona dawa tofauti na hata zile nyingine.
Nimetoka nyumbani kuza tafuta madawa na shukuru nimefanikiwa madawa, kwa sababu mimi nasikia kichwa kuuma na mwili unauma, viungo basi hichuno nauma.
Afisa mkuu wa hospitali ya Khairat, Mohamed Mahfudh, alisema waliguswa na masaibu ya wazee wengi ambao hawawezi kupata matibabu huku wakiugua polepole.
So what we did, we were actually, whoever comes within Kilifi County, we used to actually register them and put their names in our scheme, and they were treated. But then we realized if there is any function within Kilifi, maybe there's funeral, there is also wedding, people who coming from all over. So maybe from Lamu, as far as Lamu, Mombasa, when they come there, they are being told that if you are sick, you have a problem, go and to Khairat, you'll get free medication.
Naye meneja wa hospitali ya Khairat, Abubakar Mohamed, alisema mpango huo ulianza miaka 3 iliyopita na unafadhiliwa kwa kati ya shilingi 250,000 na 300,000, huku kiasi hicho cha pesa kikitarajiwa kuongezwa hadi nusu milioni kila mwezi kutokana na ongezeko la gharama ya matibabu.
Na sasa tunaona kwamba the number ina increase with time, the number ina increase, wanakuja wengi sana wakitaka matibabu ya bure, ambao wanasikia kutoka kwa wenzao kwamba ukienda Khairat na kama wewe ni mzee na umepitisha miaka 60, 65 na kuendelea, utapata matibabu ya bure. Sasa.
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.